Katika historia, wavumbuzi wengi wamekuwa na athari kubwa katika maisha ya binadamu, wakibadilisha jinsi tunavyoishi, kufanya kazi na hata kuhusiana na dunia. Wavumbuzi hao wamekuwa watu muhimu katika kuendeleza teknolojia, sayansi na mawasiliano. Hii leo tutawatazamia wachache kati ya wengi waliovumbua vitu muhimu na tukitazama pia michango yao katika maendeleo ya binadamu. Hii ni kulingana na jarida la Biography. Wa kwanza kabisa anajulikana kama Madam CJ Walker. Hizi bidhaa ambazo tunatumia kina mama kwenye masuala ya nywele, huyu mama ndiye aliyekuwa mjasiriamali mashuhuri wa Marekani ambaye inasemekana kuwa ni mwanamke wa kwanza aliyekuwa milionea kwa kutumia nguvu zake nchini Marekani. Hapa tunaweza tukamuita machinga. Na machinga huyu alizaliwa kama Sarah Breedlove mnamo mwaka 1867. Aligundua matibabu ya utunzaji wa nywele kwa wanawake weusi. So kama unatumia hair treatment, basi ilianzia hapa kwa Madam CJ Walker. Baada ya kupoteza nywele kutokana na kutokuwa na matunzo na hali mbaya ya ngozi ya kichwa chake, Walker alivumbua bidhaa mbalimbali za utunzaji wa nywele nyeusi mnamo mwaka 1905. Hivyo ambao mnatumia hair treatment sasa hivi, huyu mama ndio alianza kuvumbua hiyo teknolojia ama technique ambayo ilileta tofauti kama mwanamke milionea, lakini pia alileta uvumbuzi wenye manufaa sana nchini Marekani. Na alivumbua chapa mbalimbali ya vipodozi na ambayo imefanikiwa hata leo. Mwanamama huyu alizunguka nchi nzima akionyesha Walker Way, yani njia ya Walker, kuhusu matunzo ya nywele ambayo ilihusisha bidhaa yake ya Walker, na alitengeneza mbinu mbalimbali za kufanya nywele zako ziwe imara, ziwe ndefu na ziwe zinanawiri, you get. Na yeye alifundisha watu kupiga mswaki pia kipindi hicho, bila kusahau matumizi ya dryer ambayo huwa inakausha nywele kwa watu wanaofanya mambo ya hair treatment. Alianzisha Madam CJ Walker Manufacturing Company ambayo ilitoa huduma za nywele hasa kwa wanawake weusi nchini Marekani. Kulingana na kufahamika kwake na kuleta mapinduzi nchini Marekani kwenye masuala ya vipodozi, ipo filamu inayomwangazia Madam CJ Walker inayoitwa Self-Made Inspired by the Life of Madam CJ Walker. Ina episode 4 kwenye Netflix na hii imeandikwa kulingana na kitabu cha On Her Own Ground cha A'Lelia Bundles, mjukuu wa Walker, na unaweza kuitazama hivi sasa kumfahamu zaidi. Alifariki mnamo Mei 25 mwaka 1919. Kwa mnaotumia products za utunzaji wa nywele, kuna la kumkumbuka mwanamama huyu hatari kabisa, mfanya biashara ama tunaweza kumuita machinga wa Marekani. Nambari 2, ikiwa umewahi kutumia Miracle Mop ama mopa si tunaiita, kuna mwanamama anayeitwa Joy Mangano. Kuna la kumshukuru hapa. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 69 hivi sasa aliunda zana hii ya kibunifu ya kusafishia nyumba ama sehemu yote ya ofisini kwako mwaka 1990, ambayo miaka michache baada ya kuvumbua kifaa hicho alionekana akikiingiza sokoni na kikiuza, na inasemekana zaidi ya mopa 18,000 ziliuzwa ndani ya nusu saa. Mbali na Miracle Mop, Mangano ndiye alitengeneza hangers hizi ambazo tunazitumia kuegeshea nguo na Forever Fragrant. Kama ushawahi kwenda kwenye hoteli za kifahari, huwa kuna kichupa fulani kinakuwa kina vimitimiti, mfano wa mitimiti ambavyo vyenyewe vinatoa harufu. Nadhani mnazifahamu, ni viurembo ambavyo hutoa harufu nzuri ndani ya nyumba. Basi huyu mama ndio ambaye ameanzisha ama amevumbua aina hii ya harufu nzuri. Mwanamama huyu pia aliingia kwenye tasnia ya filamu kupitia filamu ya mwaka 2015 ya Joy, inaonyesha maisha yake ikiangazia safari yake kutoka kuwa mwanamke asiye na chochote hadi mvumbuzi na mjasiriamali aliyefanikiwa zaidi duniani. Nambari 3, nitawaita wale ambao wanapenda usafiri wa anga. Basi mna la kumshukuru Wilbur Wright pamoja na kaka yake Orville Wright ambao wanasifiwa sana kwa kuvumbua ndege ya kwanza duniani inayoendeshwa kwa nguvu. Mnamo mwaka 1903, ndugu hawa walifaulu kuendesha safari ya kwanza ya anga iliyoendeshwa kwa nguvu kwa sekunde 59 kwa umbali wa zaidi ya futi 800. Mwanzoni mwa karne ya 20, watu wengi walikuwa na shughuli nyingi za kutengeneza injini na kuunda mashine za kuruka angani ili kutimiza ndoto ya mwanadamu kuruka angani. Lakini mnamo mwaka 1908, Wilbur alisafiri hadi Ulaya kwa matumaini ya kuuza uvumbuzi wao wa ndege ya kutumia nguvu. Na kama sehemu ya hayo, walikwenda Ulaya na kuendesha safari za ndege 200 za onyesho katika nchi kama vile Ufaransa na Italia. Na wakati mwingine waliruka umbali wa kilomita 124. Ingawa ndugu hawa wote wawili wanasifiwa sana kwa uvumbuzi wa ndege, Wilbur ndiye ambaye anasadikiwa kuwa alihudumu kama rais wa kampuni ya Wright hadi kifo chake mnamo mwaka 1912. So wapenda mambo ya aviation, lakini pia watu ambao wanapenda kusafiri kwa usafiri wa anga, tunala kumshukuru ama tunala kuwashukuru vijana hawa wawili. Nambari 4 tunamwongelea mvumbuzi Garrett Morgan. Ndiye wa kwanza aliyevumbua formula ya kunyoosha nywele na matoleo ya awali ya taa za traffic light tunayojua leo. Lakini pia alianzisha kifaa cha kupumua ambacho baadaye kilikuja kuwa kama mfano wa vinyago vya gesi vilivyotumika wakati wa vita vya kwanza vya kidunia. Kama unavyokiona hapa, hiki ndio ambacho alikivumbua Bwana Garrett Morgan. Yeye amevumbua matoleo matatu: traffic light, kifaa cha kunyoshea nywele, pamoja na vile vinyago vya kusaidia kama kuna moshi and etc, basi kile kifaa kinakusaidia kupumua vizuri wakati wa uokoaji. Kifaa hiki pia kilikuwa maarufu miongoni mwa wazimamoto na waokoaji, ingawa ubaguzi wa rangi kipindi hicho ulimfanya Morgan kuajiri mwigizaji wa kizungu kujifanya kama mvumbuzi ili waongeze mauzo kwenye kampuni. Hatimaye Morgan alivumbua cherehani tena bora zaidi, lakini pia alitumia uzoefu wake kama fundi wa cherehani kipindi hicho, na yeye alitajwa kuwa mvumbuzi bora zaidi wa cherehani duniani. Kwa madesigners wa kimataifa na kitaifa ama wa mitaani, tukutane hapa kutoa shukrani kwa bwana huyu aliyezaliwa Machi 4 mwaka 1877 akafariki Julai 27 mwaka 1963 kwa kuvumbua vitu muhimu ambavyo mpaka sasa vinasababisha tunapendeza, tunaonekana watu wa fashion, Bwana Garrett Morgan. Nambari 5 ni upigaji picha uliobadilishwa milele na mzee George Eastman ambaye aligundua kamera ya Kodak. Wapiga picha hapa tukusanyike. Nadhani mnaifahamu hii kamera. Zamani sana zilikuwa zikitolewa zile picha ambazo zinaweza zikatolewa kopi mara nyingi zaidi. Nadhani watu wa 90 huko 80 mtakuwa mnanielewa. Lengo lake lilikuwa ni kufanya upigaji picha upatikane zaidi na wengi, na jambo hili lilifaulu. Kuna kipindi fulani kamera ziitwazo Kodak, kama mnafahamu, zilikuwa zinapendwa sana. Watu wakawa wanapiga picha kwa kukaa mikao mbalimbali. Na ukiletewa picha unaambiwa naomba negative yangu nikatoe copy and stuff. Hiyo ndio Kodak. Kamera za Kodak bado zipo hata sasa, lakini ulimwengu wa kidigitali kuna kamera nyingi sana zimeongezeka. Kamera ya Kodak ni mali ya mvumbuzi George Eastman Kodak wa Marekani. Alizaliwa mnamo mwaka 1854 katika kitongoji cha Waterville jijini New York. George hakubahatika kupata nafasi ya kwenda shuleni, hivyo wazazi wake waliamua kuchukua jukumu la kumuelimisha nyumbani. Kijana George hakutaka kukata tamaa, akawa anasonga mbele kujihusisha na mambo ya ufundi na kudadisi zaidi. Akaamua kutumia maarifa hayo kidogo alionayo ya ujasiriamali aliyoyapata, akadadisi zaidi kuwa angepataje kumbukumbu ya picha za nduguze wakati ambapo hata kuwepo nao. Hapo ndipo alipoamua kuja na wazo la kamera. Kamera hii ndio ya kwanza kutumika yenye utepe mrefu ambayo imegawanyika katika vipande kadhaa ambavyo ndivyo idadi ya picha zitakazopigwa. Nadhani wote tunakumbuka. So I remember when I was growing up, hata mimi mzee wangu alikuwa na kamera. So ile mikanda ile ikishapigwa picha ndo zinaenda kusafishwa, zinatoka zile ambazo mnaziona kwa kawaida. Aliendelea na ubunifu huo wa kamera na ulimfanikisha zaidi. Akafungua sehemu rasmi kwa ajili ya biashara ya upigaji picha ambapo anajulikana na wateja wakajaa siku chache tu baada ya kusambaa kwa habari kwamba kuna uwepo wa kamera za George. Kamera hizi akaziita Kodak, na aliziita hivyo kwa ajili ya kumbukumbu ya jina la mwisho la baba yake, na hapo ndipo Kodak ikapaa na kuvuka mipaka ya Marekani kisha kusambaa duniani kote. Wapiga picha tujumuike hapa kuzimwaga sifa za kamera mbalimbali zinazotumia hivi sasa. Nambari 6 tunamzungumzia mvumbuzi wa video games. Kwa wapenzi wa video games tuungane hapa kwa pamoja. Nazungumzia wapenzi wa eFootball, DLS 2024 na 25, wapenzi wa GTA. Mna dini kubwa kwa Bwana Jerry Lawson ambaye alivumbua mfumo wa kwanza wa michezo ya video wa nyumbani wenye michezo inaweza kubadilishwa. Fairchild Channel F ilianzishwa mwaka 1976 na Lawson ambaye alifanya kazi katika sehemu ya ofisi ya Fairchild Semiconductor, na huenda bila kazi yake tusingekuwa na mifumo kama Xbox, Nintendo au PlayStations. Kama tunavyojua sote, michezo ya video au kompyuta ndio shughuli za burudani ambazo zinashughulisha vijana wengi mpaka watoto na zinapendwa zaidi. Inakadiriwa kuwa takribani watu bilioni 3 duniani kote hucheza michezo ya video. Na kuna wale ambao wanashinda PlayStation from morning to evening. Basi bila Bwana Lawson haya mambo usingeyaona hii leo. So kongole kwa Bwana Lawson. Nambari 7 ni mpokeaji wa kwanza hati miliki nchini Marekani Mwafrika, namzungumzia Thomas L. Jennings. Alikuwa akifanya kazi kama fundi cherehani na mfanyabiashara katika jiji la New York alipovumbua mchakato wa kusafisha nguo maridadi kama vile suti unaojulikana kama dry cleaning. Kwa wale ambao tunaitwa wavivu tunaotumia mashine za kufulia, basi tuna la kumshukuru Bwana Jennings. Dry cleaning ni jinsi ya kusafisha nguo kwa kutumia kemikali maalum na sio maji, lakini pia inahitaji ujuzi wa kiufundi na inafaa wakati ambapo nguo zinafuliwa. Kuna namna ambavyo ufuaji wake unafanyika. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakifuata mfumo huu kwa sababu unarahisisha kazi, lakini pia kuna zile ambazo zinafua pamoja na kukausha. So it's easy to use, ready to wear. Kwa hiyo tuna la kumshukuru Bwana Thomas L. Jennings. Aliomba hati miliki mnamo mwaka 1820 kama Mwafrika wa kwanza mweusi kupewa hati miliki, na akapokea kibali chake cha kutengeneza historia mwaka uliofuata, yani 1821. Kwa pesa alizopata, inaripotiwa kutokana na uvumbuzi wake, mtu huyu ambaye hapo awali alikuwa ni mtumwa alikusanya pesa kwa sababu ya kukomesha masuala ya utumwa kwa familia yake, na inasemekana kwa fedha zake alisaidia kuachiliwa kwa wanafamilia wake ambao bado walikuwa ni watumwa. Kwa ambao mnatumia dry cleaning, mashine zile, hawa ndio wavumbuzi 7, wachache kati ya wengi ambao wamebadilisha maisha ya wanadamu. Lakini pia ni jambo ambalo mpaka hivi sasa linatumika na linaendelea kuboreshwa zaidi na watafiti mbalimbali, wanasayansi mbalimbali na wavumbuzi wengine mbalimbali ambao wanaendelea kukua katika kizazi cha teknolojia. Una yapi ya kusema? Acha ujumbe wako hapo chini. Mimi ni Gina Baltazari.